Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo tupo Ramadhani ya 15, tumegawa nusu kwa nusu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Ramadhani zote tulizozifunga azikubali, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tumalize mfungo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaponeshe maradhi yao, wenye mitihani Mwenyezi Mungu awaepushe na mitihani hiyo, wenye changamoto mbalimbali Mwenyezi Mungu awatatulie changamoto zao. Inshallah leo nitakupa faida moja inshallah. Ikiwa umedhulumiwa kitu chochote sawa, au ukiwa na maadui wengi wanakufanyia mambo mabaya, au ukiwa umedhulumiwa, hiyo umedhulumiwa gari, hiyo umedhulumiwa mali yoyote, au kiwanja au pesa umedhulumiwa, au umedhulumiwa nyumba, au una kesi mahakamani kwa kudhulumiwa chochote kile. Kwa ikiwa mtu umedhulumiwa kitu chochote, fanya hivi inshallah, Mwenyezi Mungu atamwangamiza yule aliyekudhulumu, na Mwenyezi Mungu atakujalia wewe utapata kile ulichodhulumiwa. Tuko pamoja? Narudia tena, ikiwa umedhulumiwa na unataka umwangamize yule aliyekudhulumu, au unataka akurudishie kitu chako yule aliyekudhulumu, basi fanya hivi: swali rakaa zako mbili wakati wa usiku, salatul haja, soma sura yoyote ile unaijua wewe. Ukimaliza kuswali rakaa zako mbili usiku, una udhu wako vizuri, sawa, chukua ubani na chetezo, kisha choma kwenye moto, tia nia, mwambie ya Rabbi, kupitia rakaa mbili hizi nilizoswali na kupitia sura hii nitakayoisoma kisomo hichi, na kuomba muangamize yule aliyenidhulumu. Narudia, tia nia, choma ubani katika chetezo, choma, kisha tia nia, ya Rabbi, na kuomba kupitia rakaa zangu mbili hizi nilizoswali na kupitia kisomo hichi na sura hii nitakayoisoma, na kuomba muangamize kila mtu aliyenidhulumu, au na kuomba anirudishie kitu changu kile ambacho kanidhulumu. Ukishatia nia hiyo, utapiga Al-Fatiha, utasoma Alhamdu mara moja, kisha utasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Suratul Fil utaisoma mara 100 sura hii. Kwa ukishamaliza kutia nia, soma Suratul Fil alam tara mara 100. Lakini hii alam tara mara 100, kila unapofika mara 10 litaje jina la yule aliyekudhulumu. Narudia, alam tara 100, kila unapofika mara 10, ushasoma mara 10, litaje jina la yule mtu ambaye kakudhulumu, kisha unachoma ubani. Ukifika mara 20 nyingine, tia nia mpaka zitimie mara 100. Kwa mara 100 itakuwa umetia nia 10. Kwa kila mara 10 ikifika, 10 la kwanza unataja jina lake, 10 la pili unataja jina lake, 10 la tatu, mpaka 10 zote 100 inakuwa umeshatia nia mara 10. Tuko pamoja? Lakini sasa unaweza kuuliza swali kama shekhe, kama simjui je aliyenidhulumu? Kama humjui aliyenidhulumu, kila ukifika mara 10 tia nia, ya Rabbi, yoyote aliyenidhulumu na kuomba muangamize. Tia hivyo tu kama humjui yule mtu ambaye kakudhulumu. Ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuletea majibu na wewe mwenyewe utaona. Kufanya hivi kila siku, kwa sababu unaweza kuuliza shekhe, nifanye mara ngapi? Fanya kila siku mpaka zitimie siku 7. Leo alamtaramia, kesho alamtaramia, kesho kutwa alamtaramia, kesho kutwa alamtaramia, mpaka zitimie siku 7. Kwa uwezo wa Allah, Dhuluma uliodhulumiwa Mwenyezi Mungu atakulipa, na yule mtu ambaye kakudhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuangamiza. Tumwombe Allah tufanye pesi, na ukiwa unahitaji kufanyiwa kisomo kama hichi, basi nione kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo mbele, nitakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena dua kama hizi, visomo kama hivi ukivifanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani inapendeza zaidi. Kwa kama huwezi, unataka ufanyiwe, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi usisahau kusubscribe, lakini pia kama unataka kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, chukua namba zangu za WhatsApp zapo ili nikuunge katika grupu langu upate vitu kama hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.